Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana ameonekana kukizungumza kupitia akaunti yake ya Instagram. Bwana ilikuwa ni juzi eh?
Juzi.
Ya, juzi bwana tuweza kuwaletea moja kati ya story hivi ambayo ilikuwa inamuonyesha yule mtoto design kama alikuwa ana, yani ni mfano wa kuendesha, alikuwa aendeshi au sio?
Alikuwa aendeshi.
Alikuwa na act kama anaendesha, lakini kulikuwa na mtu ambaye ana control sky na nini na vitu kama vile.
Okay.
So kuna watu ambao walikuwa wametoa maoni yao tofauti tofauti kwamba bwana mtoto sijui kufanya vile inakuwa sio vizuri, usalama na nini, unajua zile unakuwa unapungua chombo cha moto kikiwa kinatembea barabarani alafu ukakiletea masihala inakuwa sio poa.
Yeah. Sio poa kabisa.
Kwa hiyo wengine wakashauri kwamba inabidi bwana, labda ukiwa unafanya hivyo hii gari imepakiwa hii imepakiwa na nini na vitu kama vile.
Mm.
Kwa hiyo kuna maoni tofauti tofauti, lakini wengine wanasema kwamba bwana Tanasha anafanya for fun, anafanya tu kujifurahisha, kufurahi yeye pamoja na mtoto wake, si kwamba labda ni kitu ambacho kiko serious, kwa sababu yule mtoto ni mdogo sana kwa hawezi hata kufanya hivyo.
Mm. Yeah, kweli.
Unaona, kwa mambo yalikuwa ni mengi. So Juma Lokole ameona azungumze naye japo kidogo kuhusiana na hii video ambayo inamuonesha yule mtoto bwana akiwa anafanya mfano wa kudrive, au sio? Ana act kama ana drive.
Okay.
Kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole waga hapitwi na kitu.
Yeah.
Ya kitu kiwe kidogo, kiwe kikubwa, kiwe kinini, size kati, yani anapita nacho.
Mm.
Kwa sababu hiyo ndo kazi yake, na huenda kwa namna moja nyingine ndo inamfanya aendelee kuishi na awe pale karibu na WCB Wasafi, au sio?
Yeah, okay.
So hii video ilitrend, hii video ilisambaa sana. Wale mashabiki wa Tanasha na nini walifly, wale mahaters wakatoa kasoro zao tofauti tofauti, lakini pia kwenye watu ambao pia wanampenda Tanasha waliweza pia kutoa kasoro kwamba jamani, si vizuri kwa usalama barabarani. So Juma Lokole amekuja kupost hiyo clip ya video ambayo inamuonesha huyo mtoto akiwa anafanya huo mfano wa kudrive, alafu akasema kwamba Mama Dangote, unamuona Tom Kaka anakuonesha manjonjo ya kuendesha ndinga. I love you Tom Kaka. Manake hapa akamtagi Mama Dangote akamwambia kwamba unamuona Tom Kaka ambavyo anakuonesha manjonjo kwa sababu Mama Dangote why? Kwa sababu Mama Dangote ni kama vile bibi wa mtoto.
Mm.
Bibi wa mtoto manake ni kama mume.
Okay.
Ni kama manake huyu Mama Dangote ni mke ambapo Tom Kaka ni mume kwa bibi yake.
Lakini hapo nakuja tunaona kabisa. Ndio kama huwa anasema kwamba siku zote. Yaani ukiona hivi Juma Lokole na Mama Dangote wanashadadia kitu fulani, ujue kuna kitu. Huyu mtoto anampenda sana. Mama Dangote anampenda sana. Ndio maana sio hata juzi ile aliweza, tuliona hii picha Diamond aliweza kupost akiwa ameshikilia glass. Akasema kwamba Juma Lokole kaja akasema kwamba hivi, akasema kwamba yani kafanana Diamond, yani kafanana yule wa Kenya yule, kafanana yule Tom Kaka wa Kenya. Mama Dangote akasema kabisa Lokole, unaona? Maana yake ni Mama Dangote anampenda sana mtoto. Ndio maana nisema kwamba mimi nilisema yani kwa upande wangu kwamba Tiffah na Tom Kaka ambao ni Naseeb Junior anapendwa sana Mama Dangote. Yani niweza kusema hivyo, yani Mama Dangote kama vile anampenda sana huyo mtoto na Tiffah, yani ndio nahisi ndio watoto wake, ujukuu wake anaoelewa sana.
Okay.
Mm.
So Juma Lokole baada ya kuandika hivi, naona wa kwanza huyu hapa anasema kwamba huyu mtoto ana vituko vya chini chini sana kwa watoto wa Diamond wote, he will be the smartest. Anasema achana na wapiga kelele hao. Unaona hizo ni kelele tu za chula.
Okay.
Anasema kwamba wale wengine wanapiga tu kelele, kina Tiffah, kina Nila na kina nani wanapiga tu kelele na ni kelele za chula, lakini huyu mtoto atakuja kuwa ni smart kati ya watoto wote kwa sababu ana vituko vya chini chini hivi.
Piga kelele. Okay. Yeah. Watoto wote. Okay.
Kuna huyu hapa akasema kwamba hakuna kitu, ni mtoto tu kaamua kufurahi tu. Kwa hiyo angekuwa mpole kwamba kwa hiyo angekuwa mpole je? Pili, sisi tulimlea watoto huwa wanabadilika.
Okay.
Sasa sijui ameandika kipumbavu lakini kaeleweka.
Angekuwa kwamba watoto ambao wamelea watoto wenyewe, ambao wamelea watoto, ambao wana watoto huwa wanajua mtoto anapoanza utotoni akiwa mjanja mjanja sana, baadaye anaweza kubadilika. Kuna wale wengine wanakuwa wapole sana utotoni, baadaye anakuja tena anabadilika na kuwa Mkorofi korofi.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba mpole lakini ni smart. Kuna mwingine anasema kwamba halafu hii ni kopi ya baba yake kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba yani mpaka so poa. Kuna mwingine anasema kwamba very true, he is his best. Kuna mwingine anasema kwamba we naye kwani damu ya Diamond huijui? Dylan baba yake yupo Kenya bwana.
Da.
Kuna mwingine anasema kwamba yani Dylan tu ndo hapendwi na hii familia wala watu wa karibu na Diamond Platnumz. Nadhani Hamisa atakuwa mwelewa sana na hata ruhusu Diamond aweze kuondoka kwa sababu ni kama vile tu sumu. Kwamba Hamisa amruhusu tu Diamond asiwe tena karibu.
Okay.
Sababu ni kama vile tu sumu, au sio?
Haiwezi. Haiwezekani, haiwezekani, aweza kumruhusu. Au kwa kiaje sasa amwache mtoto?
Huyu hapa anasema kwamba hawezi kuruhusu na uelewe kwamba toxic man siku zote wanapendwa sana na wanawake, kwamba wale wanawake wanaume ambao ni sumu waga wanapendwa sana.
Mume ambao wanapendwa sana.
Hivi unaweza kumkuta mwanaume ambaye labda ni mkorofi alafu ana kademu kazuri.
Okay. Yeah, alafu unajua kuna nishai kuishi na sio wangu lakini alikuwa na mshikaji wangu ndo alikuwa anamtreat vibaya sana yule msichana. Alafu akawa anapenda sana, anasema mimi napenda sana mwanamume ambaye ni harsh, yani ambaye mkorofi korofi, yani mimi napenda sana. Kwa hiyo mshikaji anavyonifanyia mimi nafurahi kichizi. Ananiambia mimi siwezi nikaa na mtu ambaye ni mpole mpole sana, yani siwezi. Mimi napenda sana mtu ambaye ana vitukutuku, ananifanyia hivi, nimkuta hata na msichana tukorofishane korofishane, yani ndo anapenda sana yeye.
Anapenda au sio?
Nasema da, watu wanatofautiana.
Hatari. Kuna mesa kwamba hii ndo shida, na ukijifanya unajua sana kuroga ili upendwe, utakuta unasababisha hata ule upendo wa mwanzo pia usiuone tena.
Okay.
Kama ukikuta unaroga ile upendwe,
Kwamba unaamua upendwe ili unatafuta njia namna ya kupendwa.
huyu utakuwa timu zari huyu.
Okay. Hao ni hatari sana mambo haya. Ni hatari mno.
Kuna mesa kwamba Dylan anapendwa na Mama Hamisa, hiyo tu inatosha bwana. Kuna mwenye anasema kwamba huwezi jua, labda sio damu ya Diamond, maana hata kama ni uchawi kwamba hata kama ni uchawi mtarudi mama mtu si damu yake mwenyewe.
Tarudi.
Okay. Kuna mwenye anasema kwamba domo sasa kwa kwamba ukiona hivyo anataka ile gari yetu ivukishwe iende Kenya amtumie.
Ile gari ambayo aliacha Tanasha.
Kwamba eti ukiona Tanasha ameanza kumshikisha mtoto usukani, basi jua hapo anataka kwamba jamani, mtoto kashajua kuendesha gari.
Usukani wa gari. Ile gari lake lirudi sasa.
Kwa hiyo lile gari lake lirudi ambalo Tanasha liliacha kule. Kuna msema kwamba mtoto kafanana sana na babake hadi kero aisee. Kuna msema kwamba huyu mtoto atakuwa ni smart, maana ona tu macho anavyoangalia akiendesha. Kuna msema kwamba na huo mdomo sasa utadhani Diamond kabisa. Kuna msema kwamba NJ kama NJ so handsome jamani. Kuna msema kwamba mdomo wa lai ni wa Diamond. Kuna msema kwamba nimejua leo huyu Tom Kaka ni wa Diamond. Kuna msema kwamba kuna msema kwamba toto yeye atajiri Chibu Simba. Kuna msema kwamba Tom Kaka is more handsome jamani. Kuna msema kwamba da kazi tu ipo kwa Nasibu Junior. Kuna msema kwamba anasemaje huyo? Nasibu mdogo huyo. Kuna msema kwamba Tom Kaka ni Chibu kabisa. Kuna msema kwamba Juma hapo sawa. Wote kwamba Juma hapo sawa wote wako. Okay. Kuna msema kwamba na hiyo kata kono sasa. Kuna msema kwamba ila huyu mtoto ni Diamond original photocopy. Kuna msema kwamba ila huyu mdomo Tanasha, hebu jaribu kumfumba bwana, si wanachama chama sana. Kuna msema kwamba ikoje hali hiyo. Naona comment za watu hizo ni nyingi sana ambazo wameamua kudondosha hapo chini, na sisi tukaamua tukusogezee mwanafamilia wa 2gether Online. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.